Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Jue mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo na leo nakuletea exclusive interview na mwanadada hapa anaitwa Dalila. Najua mnamfahamu. Mambo yake mtandaoni wa moto kweli. Mambo ni mengi Dalila yametokea hapa katikati, mimi na wewe hatujaonana kabisa. Nikasema leo at least tu tuyajenge tuzungumze. Mambo vipi lakini?
Poa.
Za siku nyingi.
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mbona unanenepa hivyo Dalila, unakula nini?
Singeli inanenepesha.
Singeli.
Yeah.
Naona siku hizi tua zimekuwa nyingi kweli.
Yeah, ni Mwenyezi Mungu kaamua kunifikisha mbali, hakuna kunipindua.
Au sio?
Yeah.
Ni mwendo wa singeli tu.
Ni mwendo wa singeli kwa kwenda.
Hapa tutegemee tu collab yako wewe na Dulla Makabila.
Sio siku nyingi. Ngoja Ramadhani ipite. Ramadhani ikipita sio Dulla Makabila tu. Msagasumu yupo, MC Sudi. Yaani tuseme ni watu ni wengi, ni wasanii ni wengi ambao nitafanya nao collab.
Kabisa.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Mambo ni mengi mjini. Kwa ndoa imepita hapa katikati imekuwa na mambo mengi. Nikasema Dalila hii si anataka kuzungumza nini?
Ndio.
Zile ng'ombe za Hamisa Mobetto alizotolewa zimewachanganya watu sana. Wewe baada ya kuona vile ulikuwa unafikiria nini kwenye akili yako?
Sasa zile ng'ombe wameziedit zikawa nyingi sana.
Mama mkwe mwenyewe akakubali kwamba nimepokea kiasi hichi kama mama mzazi wa binti.
Sawa. Sawa. Hizo ni za kwao, zitaisha tu. Mimi ninachoombea kwa Mwenyezi Mungu ndio idumu. Ng'ombe haisaidii chochote. Tunachoomba ni ndoa yao ifanye nini? Idumu. Ng'ombe hata uolewa na ng'ombe milioni 10. Si tunachoomba ni ndoa yao, Mwenyezi Mungu aibariki, endelee kudumu. Ndio tunachokiomba.
Lakini kwa kupewa ng'ombe nyingi sinaonekana wewe ni expensive mwanamke.
Yaani kupewa ng'ombe nyingi, yani sidhani kama kapewa hizo ng'ombe zote.
Inaona kwa nini hauzani wakati zilionekana kabisa kwenye gari?
Mimi hapana. Mimi mwenyewe nimeona roli nini roli sijui roli lilobeba limebeba ng'ombe 4 sijui 5 zile. Sasa wamekuja wameziedit zimekuja ng'ombe 100. Mambo gani sasa? Mtu kashaolewa, muda wake wa kuolewa umefika, ni kukaa chini na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mengi ya nini sasa?
Kwani Dalila Aziz Ki nasikia analipwa milioni sijui ishirini na ngapi, sijui 30 kwa mwezi. Anashinda kununua ng'ombe 30 kweli?
Sasa si zake hizo milioni.
Anashinda kununua ng'ombe 30, tuseme kweli.
Si zake bwana hizo ng'ombe 30, unajua ng'ombe moja shilingi ngapi? Ng'ombe moja shilingi ngapi?
Kama milioni 1 na kitu.
Ukienda kuondoa ng'ombe moja inauzwa milioni 2. Sasa uje uniambia aolewa na ng'ombe 100 sijui 100 sijui. Hiyo unafanya masiara. Mtu ushazaa watoto kuja uolewa na ng'ombe mili.
Kuzaa sio shida. Kwani kuzaa kuna shida tatizo gani?
Bwana tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu ndoa yake idumu basi. Mambo mengine tuweke pembeni.
Lakini unaona ndoa ikidumu.
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni jambo la heri na Mungu kashalipanga, ndoa itadumu.
Ndoa itadumu.
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Labda wao wenyewe tu walete visokoro kunyo vyao vya ustaa ndio ndoa isidumu, lakini ndoa ile Mwenyezi Mungu kaipanga na ndoa itadumu kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Yeah.
Kinacho trend sasa hivi mjini ni Zailisa na Manara kuwa wameachana. Sina uhakika, ni maneno ambayo inasemekana.
Hivi
Wewe baada ya kuona hizi posti zinatembea ulikuwa unafikiria nini? Tulishawahi kuzungumza hapo nyuma, Nini kinakufurahi?
ujue mimi nafurahi sana. Ujue mimi nafurahigi sana.
Nini kinakufurahisha?
Ujue binadamu tunapenda kuzuazua vijimambo. Zailisa bado yupo na mume wake, na akinisikia akiona na nini ninachoongea, ampikie mke wake mume wake uji. Asisikilize maneno ya watu na wala watu wasimribuni akamwacha mume wake wa halali ya ndoa. Akiachika sasa, Manara akimwacha atachina. He.
Manara akimwacha
Yaani atachina. Atahangaika mpaka akome. Yaani ni mrembo wa nini?
atangaikaje wakati mrembo yule?
Mrembo wa nini? Mrembo wa kuguswa guswa guswa guswa. Abaki kwenye ndoa yake. Zailisa, kaa na mume wako, mpikie mume wako uji, zidi kumpenda mume wako, watu wazidi kuumia. Yeah.
Wasiachane.
Wasiachane. Yaani wasiachane.
Wewe ni kati ya watu ambao wanapenda kuliona hilo penzi, hiyo ndoa iendelee.
Napenda ndoa ya Manara iendelee kudumu, wazikane. Yeah.
Na
Yaani hadi wazeeke wote kwa pamoja, wasiachane.
watu wanasema Manara anampenda sana zaidi.
Anampenda wewe uone. Baba watu anajituma, anampenda mke wake popote anapokwenda, yupo nyuma, lazima yupo naye.
Lazima uwe naye kweli.
Mimi naombea tu kwa Mwenyezi Mungu ndoa yao izidi ku
Na kama kuna makasiriko warekebishe, waendelee.
hakuna cha makasiriko bwana, ni watu wanachombeza chombeza, wanachombeza chombeza watu waachane. Yaani nini sasa? Yaani leo umetoka kwa huyu, kesho unaingia kwa huyu, leo umetoka kwa huyu, kesho unaingia kwa huyu. Yaani nini sasa? Haisaidii kitu chochote. Mimi ninachoomba Wazidi kumuomba Mwenyezi Mungu ndoa yao izidi kusonga mbele.
Kabisa.
Yeah.
Tuzungumzie pia mama Zuchu Khadija Kopa akawa mkali sana. Kuna walikuwa kama wanajibizana hivi na Maimartha kwamba ni kama wanamzungumzia mwanae, ni kama wanahisi yeye huyo Zuchu hana mama. Ni kama sasa kaamua kununua ugomvi. Wewe baada ya kuona hiyo voice note inasambaa, ulikuwa unafikiria nini?
Ujue kwa upande wangu Khadija Kopa azidi kuwa karibu na mtoto wake.
Mm. Mm.
Maneno ni mengi sana ambayo anaongelewa Zuchu, ni mengi sana, yule mtoto anaongelewa vitu ni vingi sana.
Mm.
Na mimi ninachomwambia Zuchu asisikilize maneno ya watu eti akaachana na mwanamume wake, amuombe Mwenyezi Mungu afunge na yeye ndoa na Diamond.
Mm.
Lakini haya maneno ya watu wanaongea maneno, yani ni kumchokoza chokoza tu yule Zuchu. Yani wanamchokoza chokoza tu kila siku, kumchokoza chokoza tu.
Mm.
Sasa ya nini? Ya nini mambo mengi ya nini? Wamwache mtoto watu atulie. Wamwache mtoto watu ale maisha. Ya nini sasa?
Mm.
Yaani kumfuatilia fuatilia mtoto watu. Wamwache Zuchu. Zuchu ukisikia anakwambia ng'ang'ana. Usimwachie huyo Diamond, mng'ang'anie kama ruba. Mng'ang'anie kama ulimbo unavong'ang'ania.
Mm.
Kama sumaku.
Mm.
Ukimwachia ndugu yangu anaondoka na wengine. Bana, shikilia chombo chako, usikiachilie.
Mm.
Yeah.
Lakini unahisi mama alikuwa sawa kuona kwamba mwanae ni kama wanamwattack sana, akaona aingilie kati? Ni sawa mama kufanya vile?
Mama yuko sawa kwa sababu anaona matukio ambayo mwanao anafanyiwa au matukio ambayo mwanao anaongelewa, kwa sababu lazima akae mbele kama mzazi kaona uchungu, kaingia leba, lazima aone uchungu na amtetee mtoto wake.
Mm.
Hajafanya kosa lolote kumtetea mtoto wake.
Mm.
Ya, azidi kumtetea mtoto wake. Na Zuchu zidi kusonga mbele, usimsikilize mtu yoyote zaidi ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu na alokuumba peke yake.
Mm.
Yaani hao watu wengine wa pembeni, hebu achana nao. Songa mbele, fanya kazi zako, fanya kazi yako. Kama Diamond alikupenda kwa moyo wake mmoja, atakuzidi kukupenda na atakuwa hao wengine watapita njia tu, wewe utabaki pale pale. Kaza buti, usiachilie goma hilo.
Au sio?
Yeah.
Jambo kubwa sana hapa katikati zimetoka tena video na picha zikimuonyesha Diamond akiwa na mahusiano na binti mwingine. Na Diamond kweli akaja akatoka hadharani akajibu kwamba bana, ni kweli nilikuwa natoka naye, lakini ni za muda, yule dada anazitumia kama kuni blackmail na vitu kama hivyo. Tuzungumzie hili. Unahisi kama ungekuwa wewe ndo Zuchu unaona vitu kama hivyo na wewe ndo mpenzi ambao unajulikana na kila mtu, ingekuwa inakuuma kiasi gani?
Ujue ingekuwa ni mimi roho ingeniuma, lakini yule dada nilivyomuona alikuwa anatafuta kiki, alafu alikuwa hana hela ya kula, akaamua afanye vile. Yaani alikosa hela ya kwenda kununua vitumbua na bagia, akaamua aje amuumize mwenzake. Sasa unapofanya vile, light ndio wewe unafanywa hivi, utajisikiaje? Lakini Zuchu kwa vile yule ana moyo wa kung'ang'ana, kang'ana siku mbili tatu wapote. Sasa wewe mwenzangu na mimi ushazalilika, ushaibika, eti mimi naitwa fulani Abdullah Rahim.
Mm.
Kumbavu yake aende huko. Alinikera, sikutaka tu kuongea siku ile.
Wewe kumbe ukupenda alichokifanya yule dada.
Yaani sikupenda kumuumiza mwenzio. Hata kama ni ile video mimi mwenyewe nimeiona ni video ya siku nyingi sana.
Mm.
Wamekuja kuizimua kwa vile Aziz Ki na nani walitaka kuharibu ndoa ya nani? Kiki Aziz Ki na Hamisi. Sasa wakaona wachukue ile picha waiweke, lakini ile picha ni ya siku nyingi.
Mm.
Zuchu nakwambia hiyo picha ni ya siku nyingi na isikutie mashakani.
Mm.
Achana nao, songa mbele.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini pia Diamond na Zuchu juzi pia walikuwa pamoja, kwa wanaonekana
Umeona wamevaa nguo nyeusi, wamevaa sare sare. Yeah, ndo sasa wewe uliokuja mimi ni Mrs.
na wanapendana wanaonekana.
ya Mdole na Hembo, umeona sasa ulivyoaibika.
Mm.
Unaongea leo, kesho wenzako wameulambia, wana trendi mtandaoni, wewe umewekwa pembeni. Why?
Mm.
Jiangalie sana. Utaumia bongo hapa.
Kwa Zuchu na Diamond ni kiuhalisia wanapendana, wewe unavyoona.
Yaani kwa uhalisia wangu wanapendana na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Ramadhani ndio hiyo, na wafunge ndoa.
Mm. Mm.
Zuchu ampikie kipenzi chake uji, ya maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Lakini unaona wakioana kweli watu wanasema Diamond na Zuchu hawezi kuoana. Una nini cha kuambia?
Kwani wao Mungu bwana, Mungu ndo anapanga. Wao utamkisia mwenzako vipi? Utamwekea mwenzako shemaki mbele vipi? Mwenyezi Mungu ndo anayepanga ndoa. Akiamua Zuchu kuolewa ataolewa. Mungu kama hajapanga hataolewa, ataolewa mtu mwingine. Lakini mapenzi ya Mungu, yani kuolewa anayepanga ni Allah tabaraka wa taala, sio binadamu na wala sio mtu yoyote. Kama Mungu kamjalia kumuoa atamuoa. Kama Mungu hakupenda basi ataishia hivi hivi, msiongee sana.
Au sio?
Yeah.
Kabisa, jambo kubwa sana na mimi nikushukuru kwa sababu tumezungumza vitu ambavyo nadhani mjini vinafanya vizuri, vina trendi. Kipi ambacho nacho cha kuambia mashabiki zako tumalize?
Mashabiki zangu nawapenda sana, endeleeni kunifuatilia YouTube, mtakutana na Mabina TV, mtakutana na Dalila Oman. Interview ni nyingi sana, mtachagua muangalie vitu. Njoo kwa Bina TV utanikuta.
Au sio?
Hai.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV. We know what you need.